A E E E.
A E A TONES.
Nimekuwa rais, nifanye lipi mie ili watu wafurahie, nikipita wanishangilie, wasijutie kunipigia kula. Jamani, binadamu wabaya, mimi rais ninawaza mema, lakini kuna watu wanawaza mabaya. Mimi nawaza kuwasaidia wananchi, lakini kuna watu wanawaza matumbo yao. Ninawaamini, ninawapa nafasi kubwa, kumbe wenzangu wanawaza kuhujumu uchumi. Ninaamini wanapenda nchi yao kama mimi, kumbe wenzangu wana tamaa ya mali. Wananchi walipiga kura jamani, wakiwa na imani na sisi, wakatuweka madarakani, sie tutatue matatizo yao. Shida ni kiti cha uraisi. Rais ndiye mbebaji wa yote, yeah. Mabaya na mazuri wanamtwika yeye. Lolote likitokea utasikia wananchi, shida ni rais. Mengine siyajui nalaumiwa mie, anatutesa rais. Mlipuko kama korona umewatisha watu, waliogopa watu kule, waliogopa watu na hapa. Lakini wananchi dunia nzima wanalaumu maraisi. Kila mamlaka inayosimama imewekwa na Mungu, na Mungu hakoseaki wala hakosolewi. Kuna maraisi wazuri sana, lakini huwezi kutambua, lakini walioko nyuma yao ndiyo sura zao. Liwe jema au baya, wao ndo chanzo. Wanasoma alama za nyakati, rais ametangaza nini? Maana ni mwanadamu anaweza kosea. Kosa moja la rais magoli 100 kwao. Rais anakuwa hajui, kumbe kuna mambo yanaendelea, kumbe na wananchi wakiumia, mzigo wanampa rais. Mfalme Ahasuero hakujua kabisa kuwa katika nchi yake Wayahudi wametangaziwa kuuawa, na mpigaji wa muhuri ni mtu wa karibu Hamani, lakini wananchi lawama zote wanampa mfalme. Alipojua alishangaa Ahasuero, inakuwaje mtu wangu wa karibu we watu, na mimi mfalme sijui kama hii ni nchi yako, wajibia mwenyewe. Kama hiyo ni nchi yako, wajibia mwenyewe. Ni hasara kwa watoto wako na vitukuu vyako. Ukichakaza nchi yako wataumia watoto wako kesho. Huo uovu unaotenda leo utauona kwa watoto wako kesho. Maana uovu unatembea wana kwa wana, yani vizazi hata vizazi. Ibrahimu anadanganya watu, Sara si mke wangu ni dada yangu. Naye Isaka anadanganya kama baba yake, Rebeka si mke wangu ni dada yangu. Naye Isaka anadanganywa na mwanaye, mimi ni Esau kumbe ni Yakobo. Naye
Kama alivyodanganya.
Siku zimekwisha, karibu Yesu yuwaja. Kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake mwenyewe. Kama ukiongoza vizuri utapata taji, ukiongoza vibaya ujue kuna moto. Lakini pia ukiongoza vibaya ni laana kwa wanao, tena ukiongoza vizuri ni baraka kwa wanao. Ole wa
Kiongozi anayetangaza maandamano, yeye haendi, anabaki nyumbani kule watu wanaumia. Ole wa askari akimbiaye kwenda kupiga watu ovyo, damu yao itakuwa juu yako wewe na watoto wako.
Tumalize vizuri, taji imeandaliwa. Tukimaliza vibaya ni hasara kwa vizazi vyetu. Tumalize vizuri, mama, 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 taji imewekwa. Tukimaliza